Basi hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Januari tarehe 11 2022, na ukaribisha katika magazeti ya leo tuweze kupitia habari kubwa magazetini. Na katika magazeti niliyokuandalia leo, kwanza kabisa tuanze na gazeti la Tanzania Leo ambao unasema Samia wapangia kazi Lukuvi na Profesa Kabudi. Hizo ni habari leo katika magazeti ya leo katika gazeti la Tanzanite, Tanzania Leo. Na gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti ambao nasema mtakoma Simba imerudi. Hili ni gazeti la Mwanaspoti nasema Nabi afichua siri ya Makambo, kuna usajili wa kisasi, afunguka mazito ya tema ndoo kwa matuta, Kisubi apewa glovu za msheli. Gazeti la Uhuru linasema Rais Samia atoa la moyoni, Dr. Mwinyi aonya kauli tata za wanasiasa nchini. Na Jamvi la Habari nasema Dr. Tulia aupiga mwingi, Dawasa yataka Chalinze, yatakata Chalinze. Na gazeti la Wamachinga nasema Samia awapa kazi mpya Lukuvi na Kabudi. Na Dr. Tulia, Rais si tu kiongozi wa serikali, ni mkuu wa nchi. Dr. Mpango amwakilisha Rais Samia mkutano wa dharura SADC. Na gazeti la Upendo nasema maaskofu wa kufunguka spika ajaye na wasemavi wachungaji wapya DMP. Na gazeti la Jamvi la Habari pia kama nilivyosema. Gazeti la Majira nasema Rais afichua siri za kaburi Lukuvi, radi ya ua wanne wakichimba kaburi. Na gazeti la Mwananchi nasema mjadala nafasi za Lukuvi na Kabudi. Gazeti la michezo habari Zanzibar Leo ni dabi ya Simba Yanga yayuka Mapinduzi Cup. Na Malindi ya komalia ubingwa ligi kuu. Na Machinga Sport inasema Mudathir Yahya aipeleka Azam FC finali kombe la Mapinduzi. Na Pablo apangua kikosi Simba. Gazeti la Zanzibar Leo pia inasema Dr. Mwinyi awataka wajumbe kikosi kazi kuwa wazalendo na maabara za ZBS zimalishe uwezo wa kiutendaji, asema Hemedi. Gazeti la Jamhuri inasema kilichowaponza Ndugai Kabudi mwaziri wa tano, afya ya Rais Sambi ya wadhoofu, na moto wa ujangili wa waka Arusha, chama cha walimu chaja kivingine mwaka 2022. Na gazeti la Uhuru nasema Yanga Sport yatema ubingwa Azam hiyo finali Mapinduzi, Tanzanite yaanza tizi na hadi nono. Na za Jamvi la Habari Sport inasema Azam yaivua Yanga ubingwa Mapinduzi Cup, ndoto za kutoa mataji yote msimu huu zayeyuka, ya chapwa 9-8 ligi kuu kutimua vumbi Januari tarehe 14 NBC Premier League. Na pia gazeti la michezo Jamhuri nasema Yanga Princess waitazame Simba Queens. Na pia gazeti la hili la Jamhuri ndilo basi natupa nafasi ya mwisho kabisa kufunga zile habari kubwa za magazetini leo, ikiwa ni Januari tarehe 11 2022. Nawakaribisha hapa Jason Paul TV uweze kusubscribe na ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa nyingi nyingi sana kwa kubonyeza subscribe alama hiyo, na kisha uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi. Nawakaribisha basi, mimi sina la ziada. Jina langu ni Jason Paul. Karibu, asante.